Wewe si kitu unapiga mzee? Wapi? Asante sana. Kwaje kaka? Kwema kabisa.
Mia mia.
Eh bwana, uko poa kabisa.
Da fresh kabisa.
Unajionaje kiari?
Mia mia.
Nalizungumziaje ile swala la hali ya hewa ya posta hii?
Leo, usimuona hapa nilipotulia.
Umetulia?
Yaani nakula hali ya hewa
Eh bwana, unaamini kwa swala la kujamba eh? Kwa maana wewe binadamu ukijamba ndio umekamilika.
kama kawaida.
Yes. Sasa mara nyingi kwa kweli inakuwa ni ile Yusufu au Skripapaaa?
Mimi mara nyingi kwa Yusufu aisee.
Unahisi kwa nini Yusufu na sio Skripapaaa?
Kwa sababu unajibana. Kwa sababu sometimes unaweza unakuja ule kabisa Skripapaaa, lakini unaamua ngoja ngoja nikaushe kwanza kidogo na unaufinya finya unatoka Yusufu ili kusudi usito.
Unajibana? Unaofinya.
So unajua ile yani kujamba ni kitu cha kawaida kwa binadamu, lakini ukijamba ikatoka sauti yani inaonekana kama vile kitu fulani kinachekesha.
Kawaida au?
No, sio kawaida, yani kitu fulani kama kinachekesha yani hivi. Yani watu wanaweza kama wanakucheka. Sasa ili kusudi kuondoa ile aibu kusema kwamba ili wewe usijue kama mimi nimeachia mzigo, lazima niubane.
Ndio.
Sasa nikiubana no mzigo Yusufu ndio habari ya mjini.
Yusufu bwana we. Kwa nzuri zaidi Yusufu. Umetisha sana. Yusufu au Skripapaaa?
Inategemea, singeweza kwa Skripapaaa, singeweza kwa Isa, jua na tumbo.
Mara nyingi kwa kweli inakuwaje?
Na mimi unajua toka nilivyo mjini hapa nakunya kimjini mjini na jamba kimjini kidogo nakuwa sila bushi mahindi, maboga ni. Sio tu mjini wajembe kwa kijijini sababu wanakuwa vyakula vingi.
Kwa hiyo wewe mjini sasa hivi unapiga kimjini? Unakuwaje kwaje kimjini inakuwaje?
Mjini tu inakuwa tu kidogo tu.
Hebu waonyeshe kimjini kinapokuwa. Hebu waambie inapokuwa. Usiniambie.
Ila bushi huko kenda bushi ndio shakula maboga sika puu.
Bwana. Bwana kweli. Kwa sababu unapiga kimjini mjini tu.
Mjini mjini na kwa sababu vyakula vya mjini mafuta mengi nikaona kwa mtu anajamba kijijini mjini.
Ndio ile?
Kidogo tu.
Ujue nakuaje ujue? Sometimes inakuaje ujue? Yaani ile sometimes inatokea Yusufu.
Bwana we.
Hatari. Sema sometimes inategemea umekula nini ujue.
Wewe mara nyingi inakuwa ni nini?
Ukila mayai, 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 mayai ndo anazingua. Mayai ndo anazingua.
Wewe unajamba binadamu?
Ehe.
Si ndio unaamini hilo swala?
Eh.
Mara nyingi kwa wewe ukipumua ile ni Yusufu ama Skripapaaa?
Yaani kawaida tu inatokana na tumbo lilivyo bwana.
Kwa hiyo mara nyingi kwako inakuwaje?
Kawaida tu aisee, labda inatokana na tumbo lilivyo, kama imejaa gesi lazima isumbue, lazima ujambe kwa nguvu. Yani kama tumbo liko vizuri
Inakuwaje? Ndio hiyo Skripapaaa nazungumza.
kuna ile
Bwana. Hiyo safi.
umeona?
Hiyo mara nyingi unapiga gasha.
Eh.
Vipi vipi? Hebu chika hiki, chika hiki. Wapi? Asante sana, asante.
Bora ile ya kelele.
Ya kelele.
Kelele kidogo kila mtu anasikia.
Kwa hiyo unashauri kwamba watu
Bora waachie tu kwa sababu ile ya kibana sana inakuwa issue kidogo, kwa sababu kwa watu wengine itakuwa tafalani.
We bana.
Wale watatafutana mle ndani kwamba ni nani kaachia.
Bwana.
Lakini kama mtu yuko pale pale afu kaachia, mtu anajua fulani yule. Basi anakuwa hawana issue sana ya kufuatilia tena na wewe. Ni kweli.
Safi sana, safi. Hebu washauri hapa.
Kweli.
Kuna waambie, shika maiki. Waambie wapige Skripapaaa au Yusufu. Wewe waambie, Sikiliza.
Yani hiyo bora wewe mwenyewe uachie tu moja kwa moja.
Nimesikia.
Unaona? Bila ile kwa sababu ukikaa wafu unaachia ile ya pole pole watu wanakaa
Unachaje? Vipi? Vipi? Ile pole pole inapigwaje?
yani ile mtu hasikii.
Kabisa.
No, utakuwa sasa wewe utakuwa umekaa ile harufu itakuwa inatoka pale perfume ile, watu pale tayari umeshaweka nini?
Perfume.
Inabidi hapo anza kuulizana nani sasa kwa watu wazima inabidi wakae kimya sasa, watakuwa wanaangalia wanaangalia.
Ndio. Watu wazima kimya. Wanafanyaje?
Watu wazima watakuwa wanabaki wanaangalia na wanatulia.
Sasa fundi wewe. Bwana jambo fundi sana.
Ni kweli, ni kweli, kwa sababu watu wazima lazima watulie kwanza, kwamba ni nani mamake anaweza kabla mzee mwenzao katulia pale kaachia, afu abaki anawatizama.
Utuze madawa. Ndio. See.
Lakini sasa ukiachia moja kwa moja basi ile lazima mzee fulani vipi bwana, mambo gani tena?
Ile skill papa. Waulizane. Mimi sio wewe. Pita pita zangu hapa kutana na brother hapa. Brother, naomba fungue. Brother, oh, nipe kwanza cheko kabla yote, nipe cheko. Bwana hii kama zari nimekutana na brother Bob Junior. Bwana kwaje mzee? Wema kabisa.
Kwema kwema, inakuwaje?
Oh, bwana yuko na mdogo wake bwana. Wewe bonge na bwana. Bwana brother, mimi na swali. Unaamini kwenye kupumua?
Naamini.
Binadamu lazima upumue.
Lazima, yes. Yes.
Lazima yani iwe ilivyo.
Sana.
Lazima kupumua, lazima uende hospitali. Mimi naongea kujamba.
Kujamba?
Yes.
Pia nayo ni afya.
Ni muhimu kabisa.
Ni afya.
Sasa mara nyingi brother inakuwa ni ile Yusufu ama Skripapaaa.
Zote.
Zote.
Saa nyingine zinatoka Yusuf.
Eh?
Saa nyingine zinatoka Yusufu kwa sababu naibana.
Mara nyingi.
Wapige vyovyote wanavyoweza. Kwa sababu afya yangu inaweza kupiga bomu, inaweza kapiga Yusufu pia.
Wewe si kitu unapiga mzee? Wapi? Asante sana.